Uingereza. Shughuli za maadhimisho hayo zitaanza leo tarehe 1 Novemba mwaka 2021 kwa ofisi yangu kwa kushirikiana na viongozi mbalimbali kutoka pande zote mbili za Muungano kama mnavyotuona hapa, kutoa taarifa kwa wananchi kuhusu taswira nzima ya maadhimisho ya sherehe hizo za miaka 60 ya uhuru kitaifa. Hata hivyo, tunapoanza ratiba ya maadhimisho ya sherehe za uhuru kitaifa hivi leo, tutazindua rasmi nembo na kauli mbiu ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania Bara. Nembo hiyo itakuwa na picha ya baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyekabidhiwa uhuru wa nchi yetu miaka 60 iliyopita kama heshima na kuthamini mchango wake katika historia ya taifa hili. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Vile vile sherehe za miaka 60 ya uhuru mwaka huu 2021 zitaadhimishwa kwa kauli mbiu ambayo imepitishwa na Kamati ya Maadhimisho ya Kitaifa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kauli mbiu hiyo itakayozinduliwa leo itasomeka kama ifuatavyo: Miaka 60 ya uhuru, Tanzania imara, kazi iendelee. Ndugu zangu wa Tanzania, aidha shughuli za maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru zitahusisha wizara na taasisi zote za serikali kuelezea hatua ambazo kila sekta imepiga tangu tulipopata uhuru hadi tulipo sasa na hasa pia tunakoelekea. Ratiba ya mikutano ya mawaziri na vyombo vya habari kuhusu historia ya nchi yetu toka tulikopata uhuru hadi sasa kwa kila sekta itaanza rasmi tarehe 2 Novemba kwa mwaka huu wa 2021. Mikutano hiyo inaratibiwa na Idara ya Habari Maelezo kwa kushirikiana na sekta husika. Waandishi wa habari mtapewa fursa ya kuuliza maswali na kutoa maoni yenu mbele ya mikutano hiyo ya mawaziri. Hali kadhalika, Idara ya Habari Maelezo itawapatia ratiba ya mawaziri husika na utaratibu mzima wa shughuli hiyo jinsi utakavyofanyika. Sambamba na hilo, kutakuwa na mahojiano maalum kabisa kati ya vyombo vya habari na viongozi mbalimbali wa serikali walioko madarakani, wastaafu, watu mashuhuri, sekta binafsi, vyama vya wafanyakazi, vyama vya siasa, vyama vya waajiri na watu wengine mbalimbali. Mahojiano hayo yatahusisha pia viongozi na wananchi kutoka Tanzania Bara na Tanzania Zanzibar. Maadhimisho haya pia yatahusisha mashindano ya insha kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari kote nchini, vile vile michezo kama mchezo wa mpira wa soka, mpira wa kikapu, mpira wa wavu, riadha na mashindano ya baskeli. Sanaa na ngoma mbalimbali za jadi zitakuwa pia ni sehemu ya mashindano na burudani katika kuelekea kilele.
Shukrani za dhati kabisa kwa sababu shughuli hii tumeshirikishana vizuri sana tokea hatua za mwanzo na tunaendelea kushirikiana ili kuhakikisha sherehe hizi zinafanikiwa. Lakini tuna sababu ya mashirikiano haya. Uhuru wa Tanganyika wa Disemba 9, 1961 kwetu ndio baba wa muungano wetu, Lakini mapinduzi matukufu ya mwaka 1964 nayo pia ni baba wa muungano wetu. Sasa tunakwenda kusherehekea miaka 60 ya uhuru, lakini na kesho kutwa Januari 12, 1964 tutasherehekea pia sherehe za mapinduzi. Mambo haya mawili ndio yaloleta tunu ya taifa letu, muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bila ya uhuru na bila ya mapinduzi, pengine tungekuwa tunazungumza hadithi nyingine. Lakini uhuru na mapinduzi ndiyo yaliyotufanya tuwe wamoja, tuwe taifa moja na tuwe wamoja hadi hii leo. Na miaka 60 si miaka kidogo, umri wa mtu mzima. Na nikupeni siri, ni umri wangu mie mwenyewe. Mimi mwenyewe nimezaliwa tarehe 5 mwezi wa 10 61. Kwa hivyo nimeshatimiza umri wa miaka 60 na ndio umri wa muungano wetu. Ziko nchi nyingi zilijaribu kuungana lakini zimeshindwa. Lakini sisi bado tunaendelea na muungano huu kwa sababu mbalimbali. Nia thabiti ya viongozi wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mzee Abeid Amani Karume ndiyo iliyopelekea kwamba hadi sasa nchi yetu inatimiza miaka 60 ya uhuru na kesho kutwa tutatimiza miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar. Sasa nisiseme mengi, lakini niseme tu kwamba tumeshirikishwa Zanzibar kwa ukamilifu. Tupo katika kamati ya kitaifa. Zanzibar pia ipo katika kamati tendaji, lakini ipo katika kamati tendaji ndogo. Kwa hivyo ushiriki wetu ni ushiriki mkubwa. Tunashukuru.
Sisi vyombo vya habari tumejipanga kuzirusha moja kwa moja kupitia vyombo vya habari, na vyombo vya habari vimekubali kufanya kazi hiyo. Lakini tarehe 3 Novemba tutakuwa na ofisi ya Waziri Mkuu uwekezaji kutoka hapa hapa Dodoma. Tarehe 4 Novemba tutakuwa na ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI. Tarehe 5 Novemba tutakuwa na Wizara ya Madini. Tarehe 6 tutakuwa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Kutakuwa na taarifa juu ya nini tumefanya kwenye sekta ya afya na maendeleo ya jamii. Tarehe 9 Novemba tutakuwa na Wizara ya Nishati, tuangalie kwenye sekta ya nishati, na tarehe 10 Novemba tutakuwa na Wizara ya Maji, tuangalie sekta ya maji. Mheshimiwa Waziri, ratiba nyingine tutaendelea kujulishana kadiri siku zinavyokwenda. Baada ya hotuba yako na maelezo yangu haya mafupi kwa kibali chako, naomba sasa Mheshimiwa Waziri uwaongoze waheshimiwa mawaziri kwa ajili ya tukio la kuzindua nembo ya maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru na kauli mbiu ya miaka 60 ya uhuru.